Wadau wa elimu wameshauri elimu inayotolewa iwezeshe wanafunzi kuwa na ujuzi kwa sababu imeonekana ndiyo changamoto inayokabili vijana wengi barani Afrika. Kauli hiyo imetolewa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Eugene Kafanabo alipokuwa akizungumza katika mjadala unaohusu maisha ya baadaye hususan kwa wanafunzi waliopo mashuleni na vyuoni ulioandaliwa na shule ya Mtakatifu Josefu.
Kipengele kimechukua kidogo kidogo. Ya kwanza kabisa naweza kusema ni mfumo wa elimu. Mfumo wetu wa elimu tumeupanga kwa kiasi kwamba watu wanachokifikiria hapa sasa hivi, hata ukiuliza mtu yoyote anataka asome, aende afanye mtihani, afaulu na apate cheti chake ikiwa na madaraja ya juu. Kwa sababu gani? Akitoka hapa kwenda kuajiriwa ataulizwa, ehe, cheti chako apata division gani? Division 1. Anataka kwenda mahala gani? Unapata nini? Division 1. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia hapa, hatuangalii kitu kingine. Je, kama tungekuwa tunaangalia ubunifu, mtoto katengeneza labda umbo fulani la daraja, akatoa design ya kusema kwamba kuanzia sasa nafikiri Dar es Salaam shida ya maji itakwisha, daraja langu hili nikilitumia matatizo haya yatakwisha. Ni wangapi tunalifikiria hilo? Hatufikirii hilo. Tunachokiangalia, mtoto kamaliza, cheti kapata, kapata cha daraja gani, shule imefaulu kiasi gani, ndio raha yetu. Elimu tunayoitoa sasa isizingatie watu kujua kitu kidogo wanachokisoma kwenye masomo yao yale ya kila siku, historia, physics, chemistry. Tumesema iwe zaidi ya hapo. Kwa nini? Ni kwa sababu waajiri huko mtaani wanasema asilimia zaidi ya 50 ya watu wanaomaliza shule hawaajiriki. Hawaajiriki kwa nini? Wanasema wanakosa skills, kwa Kiswahili tunahitaji ujuzi, wanakosa ujuzi. Sasa tunajiuliza ujuzi gani kama mtu ameshasoma physics, ameshasoma chemistry, ameshasoma nini? Kumbe wanaangalia na vitu vingine zaidi ya ile elimu uliyoipata, maarifa uliyoyapata. Je, unaweza ukatumia namna gani? Tukazungumzie, lazima wawe wana uwezo wa kufanya communication, waweze kuwasiliana vizuri kwa kutumia mitandao, kwa kutumia teknoloji, kwa kutumia njia mbalimbali kuweza kuwasilisha hayo maarifa walionayo. Pili, tukasema wawe na uwezo wa kuwa wabunifu. Tusiwe tumekaa tu tumeangalia kitu kimoja tu kwamba najua kusoma na kuandika na kujibu maswali. Hapana, wawe wabunifu. Kwa mfano, sasa hivi tuna mambo ya kilimo kwanza, tuna kilimo, tuna viwanda. Akina nani wanaofikiria hivi viwanda? Viwanda gani tuanzishe? Viwanda hivi viwe vya ukubwa gani? Viwe vya namna gani? Ndio ubunifu tunaotaka. Je, Watanzania tumejipanga kwenye hilo? Sasa hivi kila unayemuuliza mtoto, rais anataka sasa hivi nchi iwe ya viwanda na uchumi wa kati. Watu wanaanza kuuliza, sasa hiki kiwanda kitakuwaje? Lakini tukitaka hawa wakae chini wafikirie, wasiulize. Tuna vitu vingi, tuna mazao ya pamba, tuna mazao ya korosho, tuna kwa nini wasifikirie ni namna gani tunaweza tukasindika labda haya mazao, au ni namna gani tukayaongezea ile tunaita value chain haya mazao.
Mkurugenzi mtendaji wa Ubongo Kids Doreen Case amesema mijadala namna hiyo ni mizuri kuangalia kwa kina mabadiliko ya utoaji wa elimu.
Tunaangalia ni namna gani dunia inaenda, ni vitu gani vimebadilika na ni jinsi gani elimu pia ibadilike ili iweze kuproduce watoto ambao wanaweza kutatua matatizo ambayo tunayapitia sasa hivi kama nchi, lakini pia kama dunia, kwa sababu sasa hivi hauwezi ukaangalia tu Tanzania peke yake, unaangalia dunia nzima, kwa sababu dunia imefunguka. Kwa hiyo yani ni mfano wa kuigwa na shule nyingine pia ziangalie ni namna gani wanaweza wakaanza haya mazungumzo, kwa sababu kama hatuongelei, ina maana sio kitu ambacho hata tunafikiria na sio kwamba tutakifanyia kazi, kwa sababu hakiko hata kwenye mawazo yetu. Lakini kama tunaangalia, je, kweli elimu yetu hii tunayowafundisha watoto kama ilivyo sasa hivi kweli itawasaidia katika maisha? Na je, watatoka na skills ambazo wanazihitaji kuweza kujikwamua katika maisha au kupambana na matatizo yaliyopo? Kwa sababu tunachohitaji ni innovation, new solutions, new ways of doing things. Hauwezi ukafanya vitu kama tulivyokuwa tunafanya miaka na miaka, kwa sababu mwisho wa siku matatizo yanabadilika kila siku na lazima tuwe creative.